Tafuna kwanza kidogo supu ya ngamia tukuone.
Hii hapa ni nyama ya ngamia, sio ng'ombe, sio ng'ombe, sio ng'ombe.
Eh? Sio ng'ombe. Ni ngamia mtupu.
Tumeenda kuulizia ngamia, tumeambiwa ngamia inaanza kuuzwa kuanzia kichwa, kichwa tu milioni 10, milioni 10 hapo nakukatia, wanakupa
Kichwa cha ngamia. Eh? Wanataka kutuambia ile ngamia mwenye kilo 400 mmemnunua kwa shilingi ngapi?
milioni 300, milioni 300.
Naam? Mmemnunulia wapi?
Tume GSM kaenda kumnunua Warabuni wako watano.
Jana usiku.
Yaani wewe hutaki kujua mengi. Alionoa kisu ni mzee Mpili. Walidi, Sheikh Walidi unamjua? Yeye ndo kachinja. Wale mashehe watakatifu ndio wamekuja kuchinja. Maana hawa tunakula vitu vilivyochinjwa na Waislamu.
Lakini ukimtafuna na ladha gani? Hebu mtafune tena.
Nakwambia hivi, wanasema nguruwe mtamu, nguruwe fala tu, mbuzi mmoja. Kitu cha kwanza kwa utamu ni nyama.
Hebu mle kwanza tuone, tusikie, utuambie ladha yake.
Jamu utamu wa punda.
Unamtafuna vizuri sana Baba Rabia.
Yaani mwanangu anaingia vizuri. Na anaenda kutoa nuksi mwilini, na kila kula yote anatolewa nuksi.
Hebu ladha yake ikoje? Unalinganisha na nini?
Kama ushawahi kula, hakuna. Nyama ni mtamu. Na huyu ngamia wako wanakulaga wale Waislamu wenye hela Waarabu. Kwa hiyo hakuna Mwafrika Tanzania ashawahi kula nyama ya ngamia. Wa kwanza kula nyama ya ngamia ni wanayanga waliofika hapa leo. Na wana Simba mtu kama huyu. Na kilichomleta sio kuangalia Simba, kaja kula nyama ya ngamia. Kwa kuwa sahani ya ngamia inauzwa 800,000.
Naam.
Yaani kama hiki hapo ukienda kukiulizia hiki kimnofu 800,000, 800,000.
Hicho kinauzwa 800,000.
800,000, na hoteli yenyewe iko Masaki, kuna Waislamu watupu.
Acha basi.
Kwa hiyo GSM tunampongeza kuchukua milioni 800 kununua ngamia watatu akatuchinjia hapa. Mungu ambariki.
Mungu ambariki GSM.
Mungu.
Kwa nini ambariki GSM?
Mambo anayoyafanya hajawahi kufanyika duniani. Wewe ngamia tunakula sisi watu maskini. Na GSM juzi anapost anasemaje? Kila mwana Yanga anamnunulia bodaboda.
Amesema
Kila mwana Yanga atamnunulia bodaboda. Kama wewe hauna mke unataka kuoa, tafuteni mke mahali natoa mimi. Huyu ni GSM kashasema.
unataka kutuambia na mahali Aziz Ki alitoa GSM.
GSM kasemaje? Mwanaume yeyote anayetaka kuoa mwana Yanga aniambie kila kitu namaliza mpaka na chumba na kulipia.
Kwa Baba Rabia atiufungi ndoa ya pili.
Mimi nataka nimwache huyu nilionaye ili nianze upya, kwa GSM akinipa hela atanipa zaidi ya milioni 10. Huyu nimemwoa kwa mali ya 100,000.
Kwa unataka kumwache mkeo Baba Rabia.
GSM ila nipe hela nyingine.
Alimpenda sana Dida, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Sio kama umenielewa hapo?
Alimpenda sana Dida Double D, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ni kweli.
Alimpenda sana Dida.
Mimi nataka niseme kwamba tarehe 29 naenda kucheza kule Zanzibar.
Zanzibar.
Naweka ahadi mbele ya huyu.
Mbele ya mwana Simba.
Ahadi
Hebu weka ahadi kwanza tukusikie.
naisikia na nitamtafuta.
Utamtafuta na utimize ahadi yako.
Nitamtafuta nitimize ahadi yangu.
Weka ahadi baba.
Naweka ahadi ya kukatwa pua.
Naam.
Naweka ahadi ya kukatwa pua.
Umemsikia lakini
Mwana Simba anakusikia hapa lakini.
mbele yako mwandishi.
Singida akinifunga Zanzibar, naomba shabiki wa Simba huyu ndo awe kihelahele na William wa Simba wachukue kisu wakiweka kwenye moto, hicho kisu kiwe chekundu.
Masamia.
Narudia tena, na serikali isingilie.
Watakukata pua Baba Rabia.
Ndugu mwandishi wa habari, mguu mmoja wa Mzize ni sawa sana kikosi chote cha Koro.
Naam.
Huo ni mguu mmoja.
Mguu mmoja.
Sawa sana kikosi chote cha Koro wa Mzize.
Pua tunakata pua. Pua tutakata pua.
Ndugu mwandishi wa habari, ngoja. Tunakuja kwa Ateba. Ateba alikuja ni mchezaji kakonda amekomaa. Kaja pale Simba kala chapati na vinina vitumbua. Sasa hivi kanenepa kama demu. Kuna mchezaji pale, kuna nani mandazi. Haya, tukimwangalia nani huyu hapa Mpanzu alikuja vizuri. Sasa hivi naye kaanza kunenepa kama JB. Kuna wachezaji
Wanasema Mpanzu ni bora kuliko Pacome Zouzoua.
nakwambia alikuwa bora, lakini sasa hivi kiwango kimeisha. Sasa hivi ni kama Ngasa. Pacome Zouzoua ana chenga zake zinaitwa sungura mjanja. Hizo chenga akizipiga hata beki gani azuii. Huyu Pacome Zouzoua atakuwa ni robot yule. Yule Pacome Zouzoua anaweza akakimbia akapita bodaboda na spidi yake.
Na kipi cha kumwambia Shomari Kapombe?
Shomari Kapombe ni mchezaji wa ndani lakini ni wa kawaida. Yule tatizo kala ugali sana na nani? Anawahi kuchoka joint, ngono zembe yule.
Kongwe yule.
Ana lolote yule.
Kongwe yule.
Ngono zembe yule. Tatizo wachezaji wa Simba wanapenda sana kula kula mabata nini. Wachezaji wa Yanga wanamuomba Mungu na wanafanya kazi.
Lakini Yanga inasadikika wachezaji wenu ndio wanaonekana sana kwenye maklabu.
Hiyo ilikuwa zilipendwa. Yanga sasa hivi inatisha. Yanga bora. Yanga iko safi. Sio kama ni kikosi cha Yanga tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Humu ndani ni sababu.
Tutambomoa koro.
Mnasajili kwa ajili ya klabu bingwa, mnaishia makundi.
Na narudiani tena, sawa, subiri ndugu mandi, subiri huyu na mimi namuuliza swali ndugu mwandishi wa habari, anijibu nitavyojibu.
Hao wanasajili kwa sababu ya ligi. Huo ndio ukweli, inabidi waambie ukweli. Wanasajili.
Wewe umeoa mke wa kwanza kakuacha, wa pili kakuacha, wa tatu kakuacha, wa nne kakuacha, wa tano kakuacha, unaharibika kisaikolojia, uharibiki?
Sawa. Sawa.
Ongea ukweli.
Inatokana na akili yako ipoje?
Ongea ukweli
Inatokana na akili yako ipoje ya maamuzi.
ndugu mwandishi wa habari.
Kwa akili yako tunataka tujue kwa akili.
Kibinadamu lazima utaharibika. Simba nimempiga mara 5 mfululizo. Wao washabiki wa Simba wote ni machizi wa akili, wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafuteni madaktari wa kuwatibu akili waziweke sawa.
Unaongea mbele ya shabiki wa Simba
Mimi naongea ukweli, sijamtukana. Haya, umefungwa mara ngapi? Ongea ukweli.
Ni sawa, umenifunga mara 5.
Haya, wewe ni mzima lakini wenzako ni wazima. Kaka, samahani. Mandonga kanituma kitu, naruhusiwa kuongea.
Ongea.
Naruhusiwa kuongea, Mandonga kanituma. Mandonga akasema Baba Rabiat, nenda ongee hili. Mandonga akasema 25 26 kaja na ngumi yake moja inaitwa Mzize Mkandaji.
Naam.
Narudia tena, Mandonga wewe ndio umesema niseme. Mandonga akasema sasa hivi ana ngumi yake moja inaitwa Mzize Mkandaji. Hiyo ngumi ikikukamata kwenye shavu unakufa. Sasa Shabani Kaoneka kayakanyaga. Tarehe 26 akikutana na ngumi ya Mandonga inayoitwa Mzize Mkandaji, hiyo ngumi ikitoa kwenye shavu, Shabani Kaoneka anaenda kuzikwa. Wadudu wa kaburini wanaenda kumtafuna. Sasa nasemaje, mke wa Shabani Kaoneka unaenda kuwa mjane muda sio mrefu. Mandonga mtu kaskazi anaenda kukuua. Narudieni tena, Watanzania mseme kasema Shabani Kaoneka kauliwa na Israeli, atayemuua ni Mandonga mtu kaskazi na ile ngumi yake moja inayoitwa Mzize Mkandaji. Hiyo ngumi inatisha. Hiyo ngumi ni balaa. Amepiga mtu wa umeme kaupasua. Huyu bondia anatisha. Sio bondia wa kawaida. Yanga kindakindaki yule. Ana kadi ya Yanga. Kila Yanga na kuwepo. Hiyo ngumi inaitwa Mzize Mkandaji. Inaenda kumkanda Shabani Kaoneka tarehe 26, 27 anaenda kuzikwa. Shabani Kaoneka, chukueni picha yako, piga X, wapeni watu. Unaenda kuimbiwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Unakufa. Shabani Kaoneka, hiyo ngumi inaitwa Shabani, inaitwa Mzize Mkandaji, inaenda kumkanda Shabani Kaoneka. Mandonga ndo kanituma mbele ya Nyamunge, Nyamunge mdhamini wa walemavu Tanzania, na yeye atakuwepo. Shabani Kaoneka anakufa. Baba Rabiat.
Shabani Kaoneka anakufa kama alivyokufa mtani.
Narudieni tena. Narudia hivyo hivyo. Shabani Kaoneka kilichomkuta mtani, amepigwa mfululizo mara 5. Sasa na ngumi ya Mandonga mtu kasikasi inayoitwa Azize, inayoitwa hiyo, na yeye anakufa. Na yeye anakufa.
Sawa.
Basi nikushukuru kwa muda wako.
Asante, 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 asante.
Asante sana.
Tupo pamoja.
Yes, Baba Rabia.
Naam.
Una kipi cha kuzungumza zaidi?
La mwisho la kuongea ni kwamba Yanga imetengenezwa kwa ajili ya kuja kunyanyasa timu zote za Tanzania na Afrika. Yaani sisi ni wanyanyasaji. Ya Simba tutamfunga mpaka serikali itaingilia kati. Narudieni tena. Simba atafungwa miaka yote mpaka serikali itakuja ya awamu ya 8. Serikali ya awamu ya 10 ndio Simba atakuja kufunga Yanga.
Kwa nataka kusema kwamba mtamfunga Simba kama mnavyowafunga Kenigol.
Narudia tena, hii ni serikali ya awamu ya 6. Serikali ya awamu ya 10 ndio Simba atamfunga Yanga.
Kwa nini awamu ya 10?
Na maanisha kwamba kikosi cha Yanga sasa hivi kiko bora, kiko sawa.
Wanasema Mzize anaondoka na Pacome.
Yaani alipoondoka Aziz Ki, Yanga inazidi kuwa imara. Hata akiondoka nani Mzize, Yanga inazidi kuwa imara. Yanga inalindwa na Mungu. Hata ukivaa jezi wewe hapo, Yanga unafanya vizuri.
Na kuna watu wanasema kwamba shida ya Simba sio wachezaji. Wachezaji wa Simba wale ukiwavisha jezi za Yanga bado Simba atafungwa tena.
Narudiani tena, ni kweli ulichokiongea. Narudieni tena, Simba wakivaa jezi za hizo hizo na bado wanafungwa, ni wabovu. Ateba kanenepa kama Paula Kajala. Ukiangalia Kibudeni sasa hivi uzito umekuwa mkubwa, Kamara mwenyewe sasa hivi yani ngono zembe. Kwa hiyo Simba itazidi kufungwa na itawekwa na sajili kuwanyanyasha na wameshakuwa machizi wa akili.
Alafu Baba Rabia tunavaa vyeni sana kama Harmonize.
Sasa hivi namshukuru sana Nyamunge, mdhamini wa walemavu Tanzania, anaodhamini vilema. Huyo ndo kila kitu, huyo ndo ananidhamini mimi.
Hivi za bei gani hizi cheni?
Hii hapa nimezinunua 800,000.
Naam?
Nimenunua 800,000.
Hizo cheni 800,000.
Mimi ndo star wa tatu Tanzania, kutoka Diamond, Harmonize, Zuchu nafuata mimi. Namshukuru sana, narudia tena. Nyamunge mdhamini wa walemavu Tanzania, anaodhamini vilema. Ila nataka niombe serikali. Baada ya Nyamunge mdhamini wa walemavu akimwona kilema mbilikimu zeruzeru Anawapa maisha. Sasa hivi wanaume ambao watafuti hela, watu ambao watafuti hela wanajikata mguu ili wawe vilema, ili Nyamunge awape maisha. Nyamunge yule Abaso aliyompa nyumba na gari anajifanya kilema, yule alikata mguu wake baada ya kuona wewe unathamini vilema. Kwa hiyo huyu Nyamunge tena anyang'onye kibali asithamini vilema, kwa kuwa watu wanajikata miguu, wanajitoa macho ili Nyamunge awape maisha. Kwa kuwa Nyamunge kaletwa na Mungu kuwathamini vilema. Kama wewe ni mlemavu akikutana na Nyamunge, imeisha hiyo. Na mimi nashukuru pia Baba Rabiati, Baba Rabiati, this is the first try
Nikushukuru kwa muda wako. Asante. Watu wasitoke kufuatilia A to Z TV.
A to Z TV. Ukitaka nikakusa kura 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 kuna nini?
Subscribe.
Ukitaka nikusafu fu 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 fu. Ukitaka nikufa kufa fa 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 furu kuraivu.
Subscribe.
Hivyo hivyo. Kamfollow kwamba nani?
A to Z TV.
Na mimi nitakufollow pia Baba Rabiati.